Kutekeleza jukumu la uzuiaji rushwa, ilifanya ufuatiliaji wa rasilimali za umma katika miradi ya maendeleo 1800 yenye thamani ya trilioni 7.7. Ilifanyika ili kuweza kubaini viashiria vya uwepo wa rushwa na upotevu wa rasilimali za umma na kuangalia kama thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi, uzingatiaji wa makadirio ya mahitaji ya vifaa, bill of quantity. Miradi iliyofuatiliwa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma, mradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa kutumia njia ya force account katika halmashauri ya jiji la Arusha, mradi wa ujenzi la soko la Wamachinga, Machinga Resettlement Open Market, eneo la Bahi Road lililopo kata ya Majengo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Rais, miradi mingine iliyofuatiliwa ni miradi 12 ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 107.4 katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Iringa, Tabora na Mbeya. Matokeo ya ufuatiliaji yalionyesha uwepo wa mianya ya rushwa. Baadhi ya miradi ilionekana kutosajiliwa na Bodi ya Usajili wa Wakandarasi na Wakala wa Usalama Mahala pa Kazi. Ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi uliosababisha uwepo wa riba, malipo kufanyika pasipo baadhi ya kazi kufanyika, malighafi za ujenzi kutopimwa ubora wake kinyume na mikataba, ujenzi kufanyika kinyume na matakwa ya mkataba, kutozingatiwa kwa sheria na kanuni za ununuzi wa umma, na pia kuwepo kwa nyongeza ya kazi au variation pasipo kufuata utaratibu. Mheshimiwa Rais, kutokana na matokeo ya ufuatiliaji, TAKUKURU ilichukua hatua mbalimbali ikiwamo kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika, na tulilenga zaidi kuhakikisha kwamba serikali haipati hasara, kutoa elimu kwa wasimamizi wa miradi pamoja na kushauri mamlaka zilizohusika namna bora ya kuziba mianya ya rushwa ambayo iliweza kubainika. Mheshimiwa Rais, katika ufuatiliaji wa miradi kama nilivyosema awali, miradi 1800, miradi 171 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.3 ilibainika kuwa na utekelezaji hafifu na tulianzisha uchunguzi.